Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na babake Queen Darleen, hatusemi babake na Diamond kwa sababu tunajua kilichotokea. Mzee Abduli. Mzee Abduli bwana, kuna hii video ambayo inaonesha alimtembelea binti yake Queen Darleen pale nyumbani kwa Queen Darleen, na Queen Darleen bwana akawa mgei hapa viatu, zawadi ya viatu, na Mzee Abduli bwana akawa anavivaa hapo huko anajisifia, anasema yeye bwana ni miongoni mwa watu ambao wameshavaa vitu ambavyo yeye ndo alikuwa wa kwanza kuvivaa kabla havijavaliwa na mtu yoyote Tanzania. Yaani manake enzi hizo, enzi za ujana wake, kuna vitu ambavyo alikuwa anavivaa vilikuwa ni ghali kweli kweli kiasi kwamba hakuna Mtanzania yoyote ambaye alikuwa navyo tofauti na yeye, hasa viatu, nguo, macheni, manini, mapamba, si unajua zile. Mzee Abduli muhuni kweli kweli. So akawa anazungumza pale na mtoto wake Queen Darleen, wanacheka na kufurahi na vitu kama hivyo. Watu wanasema huyo mzee bwana ukimwangalia ni Diamond mtupu. Yani ukimwangalia huyo mzee ni Diamond mtupu. Sasa ilikuwaje? Lakini ndio hivyo. Mama mzazi ndo anayejua baba wa mtoto. Mama ameshasema huyo sio baba yake Diamond, bali baba yake na Diamond ni Mzee Nyange. Babake na kina Ricardo Momo, babake kina Idi Santos ndo babake Diamond. Lakini huyo Mzee Abduli ni baba tu aliyemlea Diamond. Na kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond Platnumz alivizungumza. Hata juzi hapa kipindi yuko Marekani pia aliulizwa akazungumza kwamba Mzee Abduli alikuwa hampendi na vitu kama hivyo. Kuna simulizi pia alikuwa anasimulia, anasema kwamba walikuwa akiondoka na Queen Darleen, wanaenda kwa Mzee Abduli labda kuomba pesa matumizi na nini. Mzee Abduli anatoka pale amewashikia panga. Haya bwana, maisha ya zamani lakini hayo yashapita. Sasa kuna hii video, hebu nadhani tuiangalie hapo
Wewe ni kweli wa zamani sana.
Hamna, si mapigo yetu mwenyewe si unaelewa. Tangu vitu hamna Tanzania nzima sisi tunaulamba. Sasa utavaa nguo gani kaniki? Ndio. Sawa, hebu utavaa kaniki. Yeye wasani. Nakuja kumtembelea mwanangu anajisikia tofauti, lakini nimependa na mshukuru Mwenyezi Mungu nimemkuta okay.
Naam.
God and trust. Tutaonana, nakupenda sana.
Naam. Aya, nakupenda pia baba.
kama ambavyo tumetoka kuangalia. Hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu akaja akasema, anasemaje? Ni mimi tu au kuna wengine wameona hili? Huyo mzee kafanana sana na Diamond kwa sababu kwamba hadi kuongea. Kuna mtu mmoja niliwahi kusikia anasema ukiingia kwenye hivyo vyama huwa kuna masharti. Mojawapo unaweza ukaambiwa umkatae mzazi wako mmoja au wote ili mambo yako yanyoke. Utachagua sasa unamkataa yupi. Ndipo linakuja swala la Mwaipaja. Huyu akaja akasema nadhani hapa huyo tumemuelewa kuna kwa nini amemtaja Mwaipaja Martha, kwa sababu naye pia ni kama hawaelewani na mamake mzazi. Tuliona Beatrice alikuwa analalamika kweli kweli na vitu kama hivyo. Kwa ndo kitu pia kilichotokea kwa Diamond na Mzee Abduli. Haya, huyu akaja akasema du, yani kila kitu mpaka mapigo I say, kwamba yani Mzee Abduli anafanana kila kitu na Diamond Platnumz mpaka mapigo. Huyu akaja akasema wanafanana sana bwana, hata sijui nini kimetokea, kwa sababu kwamba kabisa wamefanana sana mpaka sauti ya ni ya Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema yani wanafanana sana, yule mama itakuwa tu ana lake jambo, kamdhulumu baba wa watu haki yake. Huyu akaja akasema kabisa, yani hata heka heka ni Diamond mtupu. Ndugu yangu, yani kama huna hela utachanganywa sana na ulichonacho. Huyu akaja akasema bigi huyu mzee hata kama sio mshua blood, asitaki kujua mabaya. Hata mimi nilimaindigi sana mshua wangu kwa kunidump kitambo sana, but final nilijiwahi tukayajenga akapumzika kwa amani. Huyu bigi kuliko kuwafadhili machawa wanao mzoea vibaya, kumchonganisha, angemtupia fuko la maisha, kwamba angemtupia fuko la maisha tu. Memories sio kesi I say. Anasema I'm so sorry lakini guys, akamtagi hapa Diamond. So huyu hapa anasema kuliko By the way ni Skoba yule dalali mwanamke anasema kwamba Diamond Platnumz hata kama huyu mshua sio blood lakini sio mbaya, angemtupia tu fuko la maisha then akaachana naye kwa sababu kuliko kuwakumbatia kina Baba Levo ambao wanamchonganisha kila siku na hawamfaidishi kwa lolote. Huyu akaja akasema point kabisa kwa sababu kwamba for sure mzee wangu. Shida iko kwa mama yake, Mama Dangote, muda wote ana chuki kwenye nafsi yake, ni mtu asiyejua kusamehe, ni mama anaye hukumu kila mtu. Mi mwenyewe aliyekuwa mama watoto wangu alikuwa anawafundisha watoto wangu wa kiume wanichukie. Wanawake sio sana. Wewe unafikiri Mzee Abduli angekuwa anayo mali leo wangeongea, sio baba yake? Anasema si maskini hana njia ya kujitetea, ndio maana wakaongea vile. Huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema mimi sidhani, lakini kusema ukweli huyu sio kwamba mimi sidhani, lakini kusema eti huyu sio baba yake na Diamond Platnumz, ise mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukubali. Huyu anasema ni baba yake, ni kwamba ni baba yake sasa, si Diamond Platnumz anavyosemaga alikataliwa na baba yake, si ndio huyo? Si ndio huyo? Au Nyange aliwahi kumkataa lini? Haya. Huyu akaja akasema pia kwamba mwenyewe sikubali kabisa. By the way, huyu anamaanisha kwamba ni baba yake. Sasa si Diamond Platnumz alivyosemaga kwamba alikataliwa na baba yake, si baba yake ndo huyo ambaye ni Mzee Abduli aliyemkataaga Diamond. Ni wapi ambapo Mzee Nyange alimkataa Diamond? Kwenye ule wimbo wa binadamu kwamba babake alimkataa. Sasa huyu hapa anauliza Mzee Nyange alishawahi kumkataa Diamond? Huyu akaja akasema kwamba ni babake, anasema ni babake mzazi kabisa, ila walitaka tu asirisi chochote kwa mtoto wake. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu mzee Nasibu mtupu aisee, sura sema Bimsumi kasiganisha waya. Aise, eti kasiganisha waya. Bimsumi kasiganisha waya. Huyu akaja akasema kwamba yani wanafanana sana, kaona isiwe shida, kampa mtoto baba ambaye tayari ameshatangulia mbele za haki, Mzee Nyange. Huyu akaja akasema kwamba sema kafanana sana na Diamond aise, hadi swaga. Huyu akaja akasema sana, yani sana, babake mtupu huyo, yani we acha tu.